Tulipokuja
Ndugu
Lugalo hawajaniambia wala Bomba waliniambia niko vizuri tu.
walikwambia sasa, walikwambia Magunga?
Eh?
Hapana, sio juzi, mwaka jana mwezi wa 10, si ndio tumeenda Magunga ndo akagundua?
Magumu. Eh.
Ah, sio mwaka jana.
Kwani
Mwambie dokta ukweli,
sasa kwa sikuwa tuko wote.
sio swala la mwaka jana hili.
Eh.
Ah,
Okay, tuache hilo, labda lina utata kulijibu.
Eh.
halina utata.
Ulianza kutumia ARV lini?
Muda gani?
Tu siku hiyo wanipima wakanipa za wiki 2,
Ni mwaka jana mwezi wa 10? Hapana, sio mwaka jana mwezi wa 10.
ndio hiyo mwezi wa 10.
Mimi nilikuwa nakuona na dawa unasema ni za ngiri, zile dawa zilikuwa za tatizo hili. Huyu ndio daktari utakiwa umwambie,
Sasa hivi nakwambia hivyo
sio swala la mwaka jana mwezi wa 10, hapana.
la mwaka gani?
Uko unaniona aibu mimi nitoke.
Hata kama wewe ukitoka dokta atamjibu wewe.
Sio swala la mwaka jana hili.
Sasa kama ningegundua hivyo na wewe usingejua.
Okay, tuache hilo. Swali la pili linakuwa gumu kujibika. Ulivyoanza kutumia ARV, faida gani ulipata, hasara gani ulipata kwa afya yako?
Nilikuwa sijui kwa wakati ndio pale nikaa naumwa, natapika, bado yani hali haikuwa fresh yani mpaka nimekuja huku.
Una muda gani unatumia ARV?
Kuanzia mwezi wa 10, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili.
Hapana, sio mwezi wa 10. Unajua mimi madaktari waliniita, daktari mkubwa pale Majengo kaniambia huyu ameanza muda mrefu, kwa sababu wale wenyewe si wanajua, ila sema walivyomuona tu huyo, hizi dawa ameanza muda mrefu, wewe ulikuwa hujui.
Ah, okay. Naanza kuelewa. Ina maana ulivyopata tatizo hukuliweka wazi. Kwa hiyo madaktari wakamwita, we ni mkewe, wakamueleza, bwana, kuna changamoto hii hii hii.
Waliniita
Kwani wale walinipima, sasa hapo wanipima?
yule mkubwa, yule daktari wa Majengo, yule dokta mkubwa pale hospitalini aliniambia alivyomuona tu kajua huyu anakunywa alafu anaacha, anakunywa alafu anaacha. Unajua, nikamwambia mimi nilikuwa naona lakini yani hajanifungukia kabisa na mimi sizijui.
Na ulikuwa usijui hizo dawa ziko namna gani?
Lakini sasa hivyo ni zilikuwa kopo nyeupe.
Kopo leupe ndio kopo zake.
Akaniambia basi hizi ndio zimesababisha.
Ni mwezi mmoja au miezi miwili au kiwango gani ambacho wewe unaamini kutokana na uwezo wako kuelewa ulitumia ARV kwa uadilifu?
Kuanzia mwezi wa 10 nikiwa chini ya mama hapa, muda ukifika ananipa dawa. Muda ukifika ananipa dawa.
Okay. Ulivyokwenda hospitali siku ya kwanza mliniambia.
Ulianza Bombo.
Bomba hajanipima. Wala Lugalo hajanipima.
Huyu daktari atakiwa useme ukweli.
Bomba kuna umenipima siku ile? Nikaja Lugalo hajanipima.
Okay. Hospitali ipi walikuambia figo lako lina shida kwa sababu ya dawa unazotumia?
Hospitali ya Regency.
Regency. Walivyogundua dawa unazotumia ndio zimeharibu figo, walikupa mbadala au walikuacha uendelee nazo?
Walinipa mbadala.
Walikupa zingine?
Niliwapigia simu akaniambia badilishiwe dawa haraka sana.
Badilishiwe dawa haraka sana. Zilizokuletea shida zilikuwa za rangi gani na zilizokupa nafuu zilikuwa za rangi gani?
Hizo shida zilikuwa ni nyeupe, sasa hivi kabadilishiwa pinki ya duara na njano.
Kasema na meza mbili, kubwa na ndogo.
Yule mwindi akasema ameze hii hizi
Mbili. Nyeupe ndio limeleta shida yote ya figo. Akaamua kukubadilishia ya pinki umesema
pinki na njano.
na ya njano.
Ya njano ina kazi gani?
Wale ndio sasa waliniambia hizi zitasaidia hiyo hali yake na zitatibu figo.
Akasema ukiendelea kunywa hizo ita nani figo itazidi kuharibika. Kwa hiyo anza kumeza dawa hizi. Hizi ni special kwa watu wenye figo.
Okay. Kwanza kumeza dawa ya ARV ilikuwa Tanga, ilikuwa Dar es Salaam?
Kwanzia Tanga mjini.
Tanga mjini.
Simegundulika hapa dawa wakanipa za wiki 2. Umesahau? Dawa wakanipa za wiki 2 tukamaliza.
Okay, kabla hawajakupa dawa za ARV, ulipimwa kila kitu katika mwili wako na vipimo vilikuwa vinazungumza nini?
Maambukizi nayo nikapokea.
Kuna kabla wanatakiwa ucheki figo, wacheki kiwango cha damu, wacheki kinga, wacheki kiwango cha virus.
Hapo wakati huo tayari nishapimwa vitu vyote hivyo tayari.
Vilikuwa vinasemaje?
Walikuwa wasema nini ile nini iko 1000 sumu mwilini,
Sumu ya figo, sumu kwa maana virus, sumu unamaanisha nini?
sumu ya figo.
Figo, sio sumu ya figo.
Swali langu ni hivi, kabla haujaanzishiwa ARV, kabla haujaanzishiwa ARV, hali yako ya afya ilikuwaje? Ni vipimo gani walikupima? Kwa sababu ukicheki HIV kama umeambukizwa, lakini kuna kucheki kiwango cha virusi, kuna chako kiwango cha figo.
Na hiyo bado hawajanipima. Ilikuwa nipime kule Korogwe ndio nikazidiwa wakanileta huko. Hawajanipima bado. Hii ni dawa tu wamefanya kunipa kama vile msaada.
Walikupa msaada. Msaada ndio ukaleta tatizo hilo ambalo leo linakushughulisha la figo.
Lakini kuanzia Tanga uliambiwa na dalili ya figo kuanzia Bombo.
Sasa yule hakuweka wazi. Sasa kuna ugonjwa bwana huo lakini nitakuja kukuambia siku nyingine. Lakini mwezi wa 11 au 12 nitakwambia. Sasa kule mimi nikahama. Sasa nilipoanza kuumwa nikagundua daktari alikuwa anasema labda ni ugonjwa huu.
Umeshakula?
Bado.
Mbona mpaka saizi hamjala?
Ndio kaambia twende ukale hatari na chai.
Kwenye kula bado hakujakaa vizuri.
Unamaanisha nini?
Bado nagoka. Kwa mfano usiku pia nikizinywa hizi dawa
Hizi zako hagoki. Sasa mwenyewe ametaka ni za kizungu. Lakini pia za kizungu tumbo.
nasikia kichefuchefu.
Yaani
Nao sasa nalo hilo uliwaambia madaktari, bwana dawa hizi mzonibadilishia, lakini kuna A, B, C.
tuliwaambia wale Wahindi.
Wahindi wanasemaje?
Kasema za zitaletwa za kichefuchefu mpaka leo bado. Kasema ni hali ya sumu ikipungua tu hii hali itaacha.
Ya, sumu ikipungua. Na sumu iko kiwango gani mpaka sasa? Muulize.
Hawajatuambia. Mwezi uliopita
Na nyie hamjabahatika kuwauliza
majibu ndio mwezi huu mwishoni. Mwezi uliopita alisema sumu iko vizuri, imepungua.
imepungua kiwango gani?
Hawajasema yule sijui 6
Yaani hiyo sita ni urea, si urea ndo nini sijui.
urea.
Urea ndo sita.
Lakini jamani, sasa si mnaenda kwa daktari inabidi muulize, au daktari mkifika tu
Dokta mwenyewe wala yani dawa.
Yule Dokta Suda humuoni, ukifika unaweza ukaambiwa yuko India, yuko pi.
Umuone yani.
sasa anayekudumia ni nani na umuoni
Yes, yote.
Ni hao manesi manesi tu hawa
daktari?
Manesi nesi tu.
ndio wanaohudumia.
Manesi.
Sasa wale unawaomba bana wakusomea.
Akusomea kuleta Mswahili.
Wanakusomea pale akwambia urea iko 6, si damu iko 10. Lakini dokta mwenyewe kuja pale kuhoji.
Kazi ipo.
Sasa tofauti ya madaktari hao na waganga wa kienyeji ni ipi?
Si sawa tu, mimi naona sawa. Unatakiwa mgonjwa wako unaye karibu.
Yale hawako. Yaani mimi wacheke yako makini kwa wagonjwa. Mbona mtu umekuja pale kwenye nini kwenye dialysis basi. Umeingiza hela basi. Yaani kukufuata.
Sasa mimi ningekushauri ukale alafu urudi tena, maana ujala, nenda ukale alafu uje kuna
Arudi tena. Kwa kwanza sasa hivi tunamwambia kula, kula kabla hajaja.
kale alafu uje, saizi ni saa 8, uje unijulishe, alafu nikupe chai fulani unywe, alafu saa 10:30 nikupime tena, nitakununulia mimi kipimo. Kama hela kula una nikupe, lakini ukale kwanza.
Hii vyakula vyao bwana.
Sasa utakula nini? Vyakula vyetu ndio hivyo vya mantilie Tanzania, au kuna zaidi ya hicho unakula mwenzetu wengine?
Ile atakiwa chumvi, mboga ile inachemshwa inamwagwa maji, ubobo unamwagwa maji.
Kupunguza ile nini? Sasa utakula wapi?
Kula tu kwa leo kwa shida.
Lakini lazima ule, ili hapa tumepata wiki. Sasa tunaweza tukaiflash hiyo ukapata negative. Lakini lazima ule.
Negative ule.
Hautaki kula, tunafanyaje?
Twende ukale hivyo hivyo. Kwa negative.